Enda vizuri. Kocha akija kuwa prove wrong, mtakuja kujibu nini mbele za watu au kwenye hizi mic? Ndio maana nikasema watu wanapaswa kuwa na akiba ya maneno na kujifunza pia. Hawa washabiki wa Yanga wanapaswa kujifunza kwa washabiki wa Simba. Simba imecheza mpira mbovu sana Gaborone kule Botswana, si ndio? Umeona kuna mtu kalalamika, wanashangilia. Kwa nini? Wamepata mguu mmoja, wametangulia mbele. Yes.
Tuanze hapo, tuendelee hapo kwa Simba. Kesho wanacheza mchezo dhidi ya Gaborone United. Kwa namna ambavyo walicheza kule ugenini na wanakuja kucheza hapa bila mashabiki, unaona Simba kesho wakifanya vizuri na kwenda hatua inayofuata?
Simba kukosa washabiki sio issue. Lakini mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwamba Simba na kikosi kizuri. Gaborone United the way ambavyo wamecheza, walikuwa wamekosa mpango kazi wa kumaliza kazi zao. Kwa maana kwamba mashambulizi yao walikuwa wanashindwa kuyamaliza. Sasa kwa namna ambavyo ninavyotazama kwa ubora wa kikosi cha Simba hasa kwenye mechi hizi za awali, yani ikitokea Simba imefungwa manake binadamu ameng'ata mbwa, lakini kiuhalisia ninaiona ni mechi ambayo Simba wanakwenda kushine katika mechi hii. Mimi moja kati ya kitu ambacho natamani kuambia ni kwamba tusendekeze mambo ya ovyo. Sawa? X Factor ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu anytime. Sawa? Kwa mimi naweza nikasema Young Africans mbali na mapungufu ambayo yametokea kimchezo, tunarudi katika mpira, ni mchezo wa makosa, si ndio? Kwa kama ni hivyo, unapozungumza X Factor kwa asilimia kubwa Young Africans wanao ni wachezaji ambao wanaweza wakaamua game anytime, si ndio? Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba X Factor imeamua mechi Young Africans kwenda katika hatua inayofuata, ndio akina Pacome Zouzoua, si ndio? Au wewe unataka nijibu nini? Ndio uhalisia.
Wengine wamekuja hadharani na kudai kwamba Romain Folz leo kashindwa. Ameshindwa tena kwa mara nyingine, lakini waliokoa Yanga ni X Factor. Sasa swali ni kwamba kocha ni mbovu ama wachezaji wa Yanga ni wazuri kushinda mbinu za Folz?
Sio watu wa mpira kiuhalisia. Yaani ukisema wachezaji ndio anamsaidia kocha, aliyewapanga nani? Si kocha.
Kocha ndo kawapanga.
Sasa ni maneno ya vijiweni. Ni maneno ya vijiweni. Unaposema kocha anawasaidia, yani kocha anabebwa na wachezaji, ni uhuni. Aliyewapanga nani?
Kocha no.
Kocha ndio anaamua wachezaji wake wacheze namna gani. Romain Folz ni fundi ambaye gari bovu muda wote linatembea. Kuna mmoja aliamini kwamba Edmund atashine katika mechi, Aziz Andabwile. Kwa wale ambao wanawategemea wewe anawaleta, si ndio? Hao ambao wategemea wewe anawaleta, wanakwenda kushine. Young Africans inakwenda katika hatua nyingine. Wako wachezaji ambao hawajacheza katika mechi hii. Maana yake ni wana upana wa kikosi. Ndio maana nikasema shabiki yoyote wa Young Africa, mimi ndo nimesema shabiki yoyote wa Young Africans ambaye anasema kocha akafeli aje afundishe yeye. Uwezo ukasema eti kocha kafeli, eti kocha anabebwa na wachezaji. Ni mambo ya kihuni. Na hao ni wachambuzi ambao wamewaangamiza washabiki wa Tanzania. Yaani from now nakamata mic unasema kocha amebebwa na wachezaji. Kwa hiyo timu kapanga nani? First 11 kapanga nani? Ni uhuni. Ni watu wahuni. Tena yamkini hao sio wanachama, ni mashabiki wa Yanga. Unanipata vizuri? Mimi nalizungumza very clear, mwenye kununa anune. Ingekuwa ni timu ambayo imefeli, na wauliza leo, Young Africans ingeondolewa michuano hii, vichwa vyenu mngeweka wapi nyinyi ambao ni makocha mko vijiweni huko? Ndio nawauliza.
Kweli kweli.
Yeye, kwa sababu mimi nakujibu kwa hoja, kwa sababu lazima ujue kwamba kocha ni mgeni, kuna wachezaji ambao ni wageni wengine.
Ndio. Ndio.
Siku zote timu haina falsafa, falsafa nayo coach.
Ndio.
Ye coach ndo anaamua timu icheze vipi. Na jambo lingine naendelea kuwakumbusha wana Yanga, wachezaji wenu sio maroboti kwamba watacheza mwanzo mwisho. Wewe ukifanya kazi kutwa nzima, baraza wa leo siamki, nimechoka zangu, kesho nitawahi. Na ndio maana kwa hivi sasa imekuja kauli mbiu ambayo watu wanasema ni heri ujiajiri wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa unajipangia muda wa kwenda kazini kwako. Ukiajiriwa kila siku saa 12 kazini, utasema bosi mimi siji, manake kazi huna. Si unaelewa vizuri? Kwa wachezaji wa Yanga wameajiriwa na Young Africans. Kwa lazima ujue wakati Simba na Yanga mechi imemalizika hapa, nyie mnashangilia mmeifunga Yanga, mmeifunga Simba, na wakati mnaleta manunguniko kwamba mmecheza mpira wa kawaida. Wenzenu hawajalala. Wameenda wapi? Ethiopia kupumzika masaa 3. Wameenda Angola. Unaelewa vizuri? Hao ni binadamu. Kwa niwaambie tu kwamba itafika time mtaenjoy. Lakini kwa hivi sasa mkisema mtembelee upepo wa watu wengine, na niwaambie katika kitu ambacho mnachotaka kukitengeneza kwa hivi sasa ni kuingia katika mtego wa propaganda, kuona kwamba hamna kikosi, na mkiendelea hivyo Simba bingwa. Amin ninachowaambia, kwa Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho mnachojiingiza ni mkenge ambao hauna maana. Lazima mjue hawa ni wachezaji ambao sio ni maroboti kwamba muda wote wao watakuwa wako fiti. Haiwezekani. Kuna siku Lionel Messi game inamkataa, kuna siku Ronaldo anakosa magoli ya wazi. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa wewe utakuwa mtu gani? Lipi bora kati ya kwenda hatua iliyofuata, si ndio? Au kuondolewa? Maana mimi nitamani Yanga iondolewe ili mpige kelele sana. Ndio uhalisia. Lipi bora?
Kwa hiyo
Lete swali, mimi nitakunyosha tu.
kwako wewe unadhani ni kwa asilimia ngapi mfumo uliokuwa unauongelea Yanga umekubali?
Nisikilize. Haya ni maneno ya vijiweni. Kocha ndio mwenye mfumo wake, timu inataka icheze namna gani?
Lakini falsafa wameleta Yanga wenyewe ya kusema mfumo umekubali.
Falsafa ipi? Nisikilize, timu haina falsafa. Falsafa anakuwa nayo coach. Acheni kudanganya wahuni ambao wamecheza soka la amacha. Sawa? Falsafa inakuja na coach. Falsafa ya Jurgen Klopp tofauti na Arne Slot, si ndio? Huo ndio uhalisia. Falsafa ya Ferguson ni falsafa ya makocha ambao tuko nao kwa sasa Manchester United. Ni tofauti, si ndio? Falsafa ya kocha Pep Guardiola katika Barcelona ni sawa na falsafa ya kocha ambaye yuko hivi sasa Hans Flick. Ni tofauti. Wanipata vizuri? Kwa hiyo kuna muda ndio maana nikasema hata maafisa habari wa vilabu wanapaswa kuachia makocha ndio waseme. Sio unatoka zako tu chochoreni kuzungumza mambo ambayo hayafai. Ndio hao upuzi tunaendelea nao. Na wachambuzi ambao wamecheza soka la hamasa kudanganya watu. Yale yale. Na wakumbusheni, narudia tena. Kocha wa Simba ameondoka kwa sababu, si ndio, ya mfumo huu wachezaji kuchoka. Si ndio? Moja kati ya maelekezo yake alikuwa ndege ikodiwe Tanzania mpaka Botswana, Francistown. Sawa, lakini kutokana na haya mambo, na ndio maana Simba walipokwenda kule wakacheza mpira wa nomo, wakaangalia wameshinda nini. Wametanguliza mguu mwingine mbele, wanakuja hapa kumpasua mtu. Huo ndio uhalisia. Na waulizeni, wewe umesikia Simba wamelalamika kwamba tumecheza mpira mbovu? Acheni kutembelea mazoea. Ninachowakumbusha ni kwamba hawa ni wachezaji. Kuna siku game inakubali, kuna siku game inakataa. Na hii ni ligi ya mabingwa, sio ligi kuu. Unaelewa vizuri? Maana yake ligi kuu unaweza kupoteza mechi lakini bado upo kwenye mashindano. Haya, umepoteza ligi ya mabingwa leo, wasalimie Jangwani. Inakuwaje? Utakuja kuongea nini? Kwa hivi sasa Yanga wanapaswa kujipiga kifua mbele. Lakini haya yote ni kwa sababu ya ukubwa wa Yanga. Mambo ambayo Yanga Africans wanasema huji kuyasikia, anasema kwa KMC. Na ndio maana kwa hivi sasa Yanga Africans wamepiga ngumi za kutosha hadi kwenye branding ya marketing. Watu watakujadili habari za jezi mpya, hawaelewi chanzo ni nini. Unanipata vizuri? Kwa hiyo ifike mahali hata nyewe waandishi mjue kudadavua mambo, kuingia kwa kina. Why mmeleta jezi nyingine hatuelewi. Sio mnakuja kutrendisha tu vitu ambavyo vina msingi eti kutaka content. Ni mambo ya kihuni.
Kwamba Yanga haifanyi vizuri, haichezi vizuri, inapata matokeo ila haichezi vizuri.
Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Moja kati ya kitu ambacho nimekifanyia utafiti mimi Chuma, katika watu ambao hawayumbishwi na kelele za mitandaoni ni viongozi wa Yanga. Na ndio maana huji kusikia hata siku moja eti jambo limetokea mtandaoni wametoka wameropoka, ni ngumu. Kwa watu wanaangalia target yao ni nini. Mfano kama hivi sasa wenzako waona lalamika huku, wenzako wajipongeza wamefuzu katika hatua nyingine. Hivi kesho anaondoka anaelekea Mbeya. Si ndio? Maana kikubwa ni kuangalia umepata nini. Wewe piga kelele, maana hata kashangaa timu ikapiga kelele hivi hivi imefika nusu finali, utawaambia nini? Au utamjibu nini kocha? Ndio yale yale. Ahly imefungwa na Simba hapa Benjamin Mkapa. Simba inaongoza kundi wahuni kabisa. Wakasema Ahly ni ungaunga mwana. Mbona imekuwa bingwa? Hivi ungaunga mwana kweli itachukua ubingwa? Haiwezekani. Ndio maana nawaambia kuna muda mchakachua akili zenu. Lazima mkae mfikirie. Hivi kweli Ahly ungaunga mwana kwa sababu imefungwa na Simba goli moja hapa? Na Simba imeongoza kundi? Sio kweli. Kila timu ina target yake, na ndio maana ni rahisi sana kuwafanyia chochote Ahly hatua ya makundi. Lakini wakiingia mtoano lazima wakushone. Kwa nini? Wanajua utofauti wa hatua za awali na utofauti wa mtoano. Mbinu zinatofautiana.